Kwa nini Gaza ni tatizo la mara kwa mara kwa Israel? Shambulio hilo lililoanzishwa kwa vuguvugu la Hamas dhidi ya Israel liliufanya ukanda wa Gaza unaodhibitiwa na harakati hiyo kurudi tena katika mwanzo mwa mzozo wa Palestina na Israel. Pili, kumbusha historia ndefu ya mzozo kati ya Israel kwa upande mmoja na vuguvugu la Hamas hasa na makundi mengine ya Wapalestina huko Gaza kwa ujumla. Kwa hivyo, ni nini kinachowafanya Gaza kuwa shida ya kudumu kwa Israel? Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Gaza ikawa sehemu ya Palestina chini ya mamlaka ya Uingereza mwaka 1920 na Umoja wa Mataifa ulipotoa mpango kugawa ardhi hizo katika mataifa mawili ya Kiarabu na Kiyahudi mwaka 1947. Uliongeza kwa taifa lililopendekezwa la Palestina, lakini maajabu ya Misri yaliingia katika jiji hilo mwaka wa 1948. Mnamo Februari mwaka 1949, Misri na Israel zilitia saini makubaliano ambayo Misri iliuweka mji huo na ukabaki chini ya utawala wa Misri hadi vita vya 1967. Misri haikunyakua mji wa ardhi bali iliyosimamia kupitia kwa gavana wa kijeshi. Mnamo Novemba 1965, Uingereza, Ufaransa na Israel zilishambulia Misri, uchokozi wa pande tatu au vita vya 1956 kama ilivyojulikana katika Misri na nchi za Kiarabu, au mgogoro wa Suez kama inavyojulikana nchini Israel. Na vikosi vya Israel vilidhibiti Gaza na viunga vyake, lakini shinikizo la kimataifa hivi karibuni lililazimisha Israel kujiondoa. Baada ya Israeli kuikalia tena Gaza katika vita vya sita mnamo Juni 1967, inayojulikana kwa Misri na nchi za Kiarabu kama Naksa, jiji hilo lilibaki chini ya utawala wa kijeshi wa Israel hadi mwaka 1994 wakati uhamisho wa taratibu za mamlaka ya serikali kwa Wapalestina ulipoanza. Mwaka 2005 Israeli ilikamilisha kujiondoa katika ukanda wa Gaza na kukabidhi udhibiti wa eneo hilo kwa Wapalestina. Lakini Gaza daima imekuwa ikiwakilisha tatizo la mzigo kwa Israel. Makundi katika ukanda huo hayajaacha kufanya mashambulizi. Pia kuna makubaliano kati ya mamlaka ya Palestina na Israel ambayo yamezuia mashambulizi haya kutokea. Mwandishi wa habari kutoka London, Ahmed Isfan, anasema na nukuu, tangu mwanzo Israel ilijaribu kila njia kuitishia Gaza. Suluhu la kijeshi halikuzaa matunda na kuzingirwa na vikwazo vya kiuchumi havikusaidia katika kuwezesha Israeli kuidhibiti. Mwisho wa kunukuu. Hamas na mapigano yanayoendelea, pengine kuanzishwa kwa vuguvugu la Hamas tarehe 6 Disemba mwaka 1987 ilikuwa ni hatua mabadiliko ambayo ilibadilisha mkondo wa matukio huko Gaza. Vuguvugu hilo lilitangaza taarifa yake ya kuanzishwa mnamo Disemba 15 mwaka 1987 wakati wa Intifada ya kwanza, yaani uasi wa Wapalestina dhidi ya utawala wa Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza. Wakazi wa mji wa Gaza walihusika mapema katika uasi wa kwanza ya Palestina. Uongozi wa Umoja wa Kitaifa wa Intifada ulikuwa ukisambaza taarifa za kila wiki katika mitaa ya Gaza na ratiba ya migomo inayoendana na maandamano ya kila siku dhidi ya doria za Israel katika mji huo. Mwandishi Hassan Abu Hanieh, mtaalamu aliyebobea katika makundi ya Kiislamu, anasema Gaza daima imekuwa na upekee kwamba wengi wa viongozi wa kihistoria wawe ndani ya mfumo wa harakati za kitaifa au hata harakati za Kiislamu waliundwa mjini humo. Wakati wa maandamano, matairi yalichomwa barabarani na umati wa watu uliwarushia mawe na vinywaji vya Molotov askari wa Israel. Jeshi la Israel lilijibu kwa mabomu ya machozi na risasi za mpira. Lilifunga shule katika mji wa Gaza, likakamata watu, likawaweka amri ya kutotoka nje na kupiga marufuku kusafiri, jambo ambalo Wapalestina waliona kuwa ni adhabu ya pamoja. Yitzhak Rabin na harakati za kutafuta amani. Rabin aliwahi kuwa waziri wa ulinzi katika serikali ya muungano ya Labour Likud kuanzia mwaka 1984 hadi 1990 ambapo alijibu vikali uasi wa Palestina Intifadha ya kwanza, lakini kushindwa kwa sera kali za kukandamiza uasi huo kulimsaidia Rabin juu ya umuhimu wa kushughulika kisiasa na Wapalestina.
Aliporejea kushika wadhifa wa waziri mkuu mwaka 1992, Rabin alisimamisha ujenzi wa vitongoji vipya vya walowezi wa Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, na serikali yake ilifanya mazungumzo ya siri na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina na kuhitimisha kutiwa saini kwa mkataba wa OSLO, Shirika la Ukombozi wa Palestina, Septemba 1993, ambapo Israel lilikubali kutelekeza hatua kwa hatua utawala mdogo wa Wapalestina katika ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Lakini vuguvugu la Hamas liliuchukua mkataba huo wa Oslo kama makubaliano batili na ya kutisha, kwani yaliipa Israel haki ya kutawala asilimia 78 ardhi ya Palestina ya kihistoria. Vuguvugu hilo lilisema kwamba halitatii makubaliano hayo na likatangaza kuendelea na operesheni zake dhidi ya vikosi vya Israel, na kwa harakati likafanya mashambulizi ndani ya Israel, ikiwemo kulipua mabasi na mashambulizi kadhaa ya silaha. Vyombo vya habari viliripoti wakati huo kwamba Gaza ilianzisha chuki kwa Rabin, ambaye alihisi kuwa ni kikwazo katika njia ya kufikisha makubaliano yoyote ya suluhu, na kwamba alisema, na nukuu, "Natumai nitaamka siku moja na kukuta kwamba Gaza imezama baharini." Mwisho wa kunukuu. Mwandishi wa habari Ahmed Isfan alisema Gaza kihistoria imewakilisha tatizo kubwa sana kwa Israel, licha uwezo wake wa kuendelea kukalia gharama ni kubwa. Wapiganaji wa Kipalestina wanazidi kuimarika na msongamano wa watu huko hauleti matokeo mazuri kwa mustakabali wowote wa makazi. Makubaliano ya Oslo ya pili yalitia saini kwanza huko Taba kwenye peninsula ya Sinai huko Misri na Israel na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina mnamo Septemba 24 mwaka 1994, na siku nne baadaye mnamo Septemba 28 mwaka 1994 na Waziri Mkuu wa Israel Yitzhak Rabin na mwenyekiti wa PLO Yasser Arafat na ushuhuda wa Rais wa Marekani Bill Clinton huko Washington DC. Makubaliano hayo ya eneo yalizua upinzani mkali miongoni mwa Waisraeli wengi, hasa walowezi katika ukingo wa Magharibi. Mnamo Novemba 1995, Rabin alihudhuria mkutano mkubwa wa amani huko Tel Aviv uliofanyika ili kukusanya uungaji mkono makubaliano kati ya Israel na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina. Lakini mkutano huo uliisha kwa msiba Rabin alipouawa na Myahudi mwenye msimamo mkali. Mwandishi Hassan Abu Haniyeh anasema, na nukuu, baada ya kutia saini makubaliano ya Oslo, Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina iliacha kile kinachojulikana kama mapambano ya silaha na upinzani na kuanza kueleza kama ugaidi, na hivyo kuchukua njia ya amani na Israel. Lakini Gaza iliendelea kuwa kitovu cha upinzani, matokeo ya kasi kubwa ya vuguvugu ya Mukawama, hasa harakati za Hamas na Islamic Jihad. Mwisho wa kunukuu. Sharoni na kujiondoa kabisa kutoka ukanda wa Gaza. Mnamo Septemba 27 mwaka 2000, kiongozi wa upinzani wa wakati huo wa Israel Ariel Sharon alivamia msikiti wa Al-Aqsa ukilindwa na wanajeshi wapatao 2000 na vikosi maalum na kwa idhini ya waziri mkuu wa wakati huo Ehud Barak. Ziara hiyo ndiyo cheche iliyoanzisha Intifadha ya pili. Katika kipindi hicho, Hamas ilifanya operesheni kadhaa za ufanisi dhidi ya Israel, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya vikao vya Netanyahu na mashambulizi dhidi ya vilabu vya usiku ndani ya Israel ambayo yalisababisha kifo na kujeruhiwa kwa makumi ya Waisrael. Israel ilijibu kwa mashambulizi ya anga kwenye ukanda wa Gaza na kumua kiongozi wa harakati hiyo Salah Shehadeh. Mauaji yaliendelea katika miaka iliyofuata yakimlenga mwanzilishi wa vuguvugu hilo Sheikh Ahmed Yassin na kiongozi Ismail Al-Ratins. Lakini chaguo la kijeshi la Sharon, ambaye alikuwa waziri mkuu wa mwaka 2001, kwa lengo la kuitoa Hamas na kusimamia Intifadha lilishindwa. Hamas ilianza kuchimba maandaki mapema mwaka 2003 na baadaye kuweza kujenga mtandao wa njia za chini ya ardhi, jambo ambalo lilikuwa tishio kubwa kwa jeshi la Israel, hasa kwa vile halikuweza kuyaangamiza kwa sababu ya kina chake kikubwa chini ya ardhi na ramani zake tata. Kwa kuzingatia data hizi, chaguo bora kwa Israel lilionekana kuwa kujiondoa kabisa kutoka Gaza, ambayo ilifanyika mnamo mwaka 2005. Nia ya Sharon katika awamu ya mwisho ya kazi yake kukubali aina fulani ya taifa la Palestina na kuamuru Israel iondoke Gaza licha ya upinzani kutoka kwa wafuasi wake wengi wa zamani, bila shaka inaweza kuonekana kama mabadiliko makubwa. Ingawa wakosoaji wengi wameonyesha ni zaidi kama fursa ya kimbinu kuliko kuakisi mabadiliko ya kimsingi katika mtazamo. Mwandishi wa habari Ahmed Isfahan anasema fikra za wakati huu ni kwamba kujiondoa Gaza ilikuwa ni hatua ya kimkakati, kwani ingeweza kuhakikisha Gaza inazingirwa kutoka baharini kwa upande mmoja na kutoka kwenye mipaka ya Misri ambayo ina mikataba ya amani na Israel. Kwa upande mwingine, pamoja na kuwepo kwa baadhi ya mambo ya ndani huko Gaza ambayo inaweza kushirikiana na Israel na kuratibu nayo kiusalama, na kwa hiyo dau lilikuwa juu ya vipengele viwili. La kwanza ni uwepo wa Misri wenye ushawishi kutokana na ushirikiano wa kiusalama na kijasusi na Israel, na kipengele cha pili ni uwepo wa makundi yenye mafungamano na mamlaka ya ndani ya Palestina. Lakini inaonekana kwamba hesabu hizo hazikuwepo, kwani Hamas iliweza kupata madaraka huko Gaza baada ya uchaguzi wa wabunge ambapo ilipata ushindi wa kishindo. Vipengele vya mamlaka vikuwepo tena katika ukanda huo. Hamas ilipata kura nyingi katika uchaguzi wa wabunge katika ukanda wa Gaza mwaka 2006 ambao ulikataliwa na Marekani na mamlaka ya Palestina, na walitaka harakati hiyo iachane na upinzani na kuitambua Israel. Papo ya hapo makabiliano yalitokea kati ya Hamas na mamlaka Palestina katika ukanda wa Gaza, ambayo ilisababisha kufukuzwa kwa wanachama wa mamlaka hiyo, na harakati hiyo ikachukua udhibiti kamili wa ukanda wa Gaza. Mwandishi Hassan Abu Hanieh anaeleza, tangu Hamas ilipochukua udhibiti wa ukanda wa Gaza, nguvu zake na nguvu za jihadi ya Kiislamu zimeongezeka. Pia wamekuwa sehemu ya vuguvugu la kieneo lenye uhusiano wa Iran, Hezbollah ya Lebanon na Syria katika kile kinachoitwa mhimili wa upinzani, na hivyo Gaza imekuwa eneo la incubator. Mnamo mwaka 2008 Hamas ilirusha roketi kadhaa kwenye makazi ya Kiarabu ya Israel, na Israel ilijibu kwa kuanzisha mashambulizi makubwa kwenye ukanda wa Gaza na kusababisha vifo vya Waisraeli 13 na Wapalestina 1400. Hamas ilianza kukuza uwezo wake wa makombora na kuitumia kama silaha kuzuia dhidi ya Israel. Mnamo 2014 Israel ilianza operesheni nyingine ya ukanda wa Gaza na Hamas ilijibu kwa makombora. Makubaliano hayo yaliendelea kwa muda wa siku 7 na kusababisha vifo vya Waisraeli 73 wakiwemo wanajeshi 67 na zaidi ya Wapalestina 2000. Kwingineko, je, ujasusi wa Israel ulishindwa vipi kuzuia mashambulizi makubwa kutoka Gaza? Hatujui jinsi ambavyo hili limeweza kutokea. Hayo ndio majibu ambayo maafisa wa Israel wamekuwa wakitoa. Pamoja na rasilimali zake nyingi, ujasusi wa Israel haukuona shambulio hili likija. Makumi ya wapiganaji wa Kipalestina waliokuwa na silaha waliweza kuvuka mpaka wenye ngome nzito kati ya Israel na ukanda wa Gaza, huku maelfu ya maroketi yakirushwa kutoka Gaza hadi Israel. Kwa juhudi za pamoja za Shin Bet, ujasusi wa ndani wa Israel, Mossad, wakala wake wa kijasusi wa nje na mali zote za jeshi la ulinzi la Israel, inashangaza ukweli kwamba hakuna mtu yeyote aliyeona hili likija. Israel ina huduma za ujasusi pana zaidi na zinazofadhiliwa vyema katika Mashariki ya Kati. Inawatoa harakati na mawakala ndani ya makundi ya wapiganaji wa Palestina pamoja na Lebanon, Syria na kwingineko. Katika siku za nyuma imefanya mauaji ya viongozi wanamgambo kwa wakati uliopangwa, ikijua mienendo yao yote kwa karibu. Wakati mwingine mauaji haya yamefanywa kwa kutumia mashambulio ya drone baada ya mawakala kuweka kilipuzi cha tracker GPS kwenye gari la mtu binafsi. Wakati mwingine huko nyuma imetumia hata simu za mkononi zinazolipuka. Chini kando ya uzio wa mpaka kati ya Gaza na Israel kuna kamera, vitambuzi vya mwendokasi wa ardhini na doria za kawaida za kijeshi. Uzio wa juu wa waya wa mkubwa unafaa kuwa kizuizi mahiri ili kuzuia aina haswa za upenyaji ambao umefanyika katika shambulio hili. Hata hivyo, wapiganaji wa Hamas walijibanza tu kupitia humo Wakakata mashimo kwenye waya au waliingia Israel kutoka baharini. Kujiandaa na kutelekeza shambulio kama hilo lililoratibiwa ni lazima iwe imechukua kiwango cha ajabu cha usalama wa uendeshaji wa Hamas. Haishangazi vyombo vya habari vya Israel vimekuwa vikiulizwa maswali ya dharura kwa viongozi wa kijeshi na kisiasa wa nchi yao kuhusu kwa jinsi yote haya yangeweza kutokea. Katika kumbukumbu ya miaka ya 50 ya shambulio lingine la kushtukiza la maadui wa Israel, wakati huo vita vya Yom Kippur vya Oktoba 1973, maafisa wa Israeli wananiambia uchunguzi mkubwa umeanza na maswali wanasema itaendelea kwa miaka mingi. Lakini hivi sasa Israel ina vipaumbele muhimu zaidi. Inahitaji kuzuia uingiliaji wa mipaka yake ya kusini, kuondoa wanamgambo hao wa Hamas ambao wamechukua udhibiti wa jamii kadhaa za upande wa Israel wa uzio wa mpaka. Itahitajika kushughulikia suala la raia wake ambao wamechukuliwa mateka, ama kupitia ujumbe wa uokoaji wa silaha au kwa mazungumzo. Itajaribu kuondoa maeneo ya kurusha roketi hizo zote zinazorushwa nchini Israel, kazi ambayo ni ngumu sana, kwani zinaweza kurushwa kutoka popote bila taarifa. Na pengine wasiwasi mkubwa zaidi kwa Israel ni hili: inawazuia vipi wengine kuitikia wito wa Hamas wa kutaka silaha na kuepuka mashambulio haya kuenea katika ukingo wa Magharibi na pengine hata kuwavuta wapiganaji wenye silaha nzito na Hezbollah kuvuka mpaka wake na kaskazini na Lebanon. Shukrani kwa wababu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.